Mambo vipi? Leo twauliza, leo tuko na mwalimu, tunaulizana na kuelimishana kwa sababu hali ya weather imebadilika, na wewe kama dereva lazima mpaka ujue kutembea na weather, kutembea na mpaka ujue kama pilot. Pilot anajua kwamba sahii weather imeharibika, weather iko vipi. Leo tuko na swali hapa tunauliza, ikiwa washuka mlima, mvua inanyesha, ni kitu gani yafaa ufanye kusaidia kwa gari yako, kwa sababu uko na engine brake, kuna handbrake zote. Sasa leo tuko na mtaalamu, mwalimu atatuelimisha ni kitu gani ambacho tusababishia tusichore saba jackknife.
Ya kwanza, unajua inategemea na gari.
Ehe,
Ni lazima upeane mfano ni wa gari gani unaotaka kujua.
tuseme kama hizi gari za kawaida Axa, Actros hizi ambazo hazina trailer brake au retarder,
Axia kama hii. Aha, retarder. Sawa. Moja yake unatumia half hand brake.
half handbrake, tuseme kama brake ndio hii hapa. Sasa tunavuta half.
Half hand brake.
Oh,
Na unahakikisha ni half hand brake, sio full.
sio full.
Full ukiweka full inaweza sababisha jackknifing.
Oh,
Jackknifing inasababishwa kuchora, hiyo kuchora saba.
kuchora saba.
Washuka mteremko na hiyo gari kisha iko na weight imebeba, so ile mzigo ambayo umebeba itakula, wajua iko kwa motion, itaisukuma ile gari, na inaposukuma ile gari na gari yenyewe kichwa yenyewe umeisimamisha, so hakuna motion.
Iko na inasukuma kichwa umesimamisha, okay.
Ile mzigo lazima itafute motion, ndio hiyo inaleta
Isukume ndio okay, ndio ichore saba pale.
ndio inachora saba.
Kwanza kwa kifupi, kutumia engine brake katika kushuka mlima si mzuri, si advisable.
Ni advisable kwa mtu ambaye anaelewa, lakini si ambaye haelewi mambo ya handbrake. Juu ukitumia full inasababisha hiyo jackknifing. Lakini how engine brake iko sawa unaposhuka kwa mteremko, juu ile inazuia ule motion wa gari yenyewe, ina control hiyo gari na ina control hiyo nini hiyo kila inaanza kwa engine, gearbox, propeller shaft, inaenda kwa diff ikisambaza hivyo, so huwa inazuia sana.
Nasema engine brake, engine brake. Ile inapunguza gearbox na diff.
Engine brake ni more advisable kuitumia kuliko handbrake, lakini kama wewe unaelewa unaweza tumia handbrake.
Handbrake ni mzuri zaidi kutumia handbrake.
Ni vizuri, ni afadhali kuliko mambo na braking.
Leo tunashukuru tuko na Mr. Ngugi na ametuelimisha, na jamanini, twaomba hii elimu hii mawazo kidogo ametusaidia nayo, tuendelee nayo na tujilinde na barabara. Na sasa hivi ni msimu wa mvua, ma accident ni mengi, shida ni mingi, tupunguze mbio, mbio tupunguzeni. Badilisha system yako upelekaji wako wa gari, badilisha system yako upelekaji wako wa gari, kuwa kama pilot, kwa sababu hata sehemu ukifika unaambiwa pilot, lakini hebu kuwa kama pilot kweli wa ndege. Wewe pilot wa gari, kuwa kama pilot kweli wa ndege. Pilot wa ndege anaangalia weather, sio kila siku spidi yake ndio ile ile, hapana. Na wewe pia dereva badilika. Ukijaribu tukijilinda sisi tutapata kulinda wenzetu kabisa.
Asante.